Mtoto wangu mmoja nilipata shuleni, wa pili nilimpata na baba, afu maisha yalipita, yalinipiga chenga kidogo. Ndo baada ya hapo niliamua kuolewa nyumba ntobu. Yana watoto wawili, wote vijana. Nimeolewa kwa familia ambayo tunaita nyumba ntobu kwa Kikurya. Hiyo nyumba ntobu ina maana kwamba inaweza ikawa labda mama hakufanikiwa kujifungua kijana, ila unakuja kuishi kama, yani unaolewa kwa kuishi kama kuboost hiyo familia. Ukuaji wa familia kuzidi kuongezeka. Maana yeye kama hakuzaa kijana na wewe ukaja umeendelea kuzaa kijana pia, au na wewe usipofanikishwa pia unaweza pia ukaoa hivyo hivyo kwa hiyo nyumba ntobu. 2023.
2023.
Yeah.
Na baada ya kuolewa sasa, tunajua umeolewa hapa, lakini mwenye mji ni mama. Watoto ambao umesema umewapata wanakuwa wanapatikana vipi?
Ya, watoto wangu mmoja nilipata shuleni, wa pili nilimpata na baba, afu maisha yalipita, yalinipiga chenga kidogo. Ndo baada ya hapo niliamua kuolewa nyumba ntobu. Na kwa sasa nina mume mwingine ambaye naishi naye ambapo ni msaidizi.
Umesema kwamba hao watoto ambao uliwapata kabla ya kuolewa, si ndio? Kabla ya kuja kwenye nyumba ntobo.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuja hapa, watoto haki zao zipo kwa baba yupi? Baba ambao ulizaa naye huko mwanzo au wapo kwenye hii familia mpya?
Wapo kwenye familia mpya kwa sababu kwetu kama mila ya Wakurya au tuseme kwamba kwa Wakurya ambavyo wanajichukua ni kwamba ukishaolewa ukaachika watoto, ukiachika na watoto au watoto unapoenda ndo wa familia hiyo wanahesabiwa kama wa hiyo familia ulioenda kuanza maisha upya. Hiyo ni kule kusaidiana maisha kwamba una mpenzi ndo uzae muongezeane hiyo familia izidi kukua. Si kwamba umeenda kwa familia eti wewe ni nyumba ntobu ulipoenda kama una mtoto au hukuenda na mtoto ndo utakaa tu bila kujifungua tena mtoto huko. Unatafuta mtu msaidizi, mnaanza naye maisha tu hivyo. Hapana, inafuatana kwa kila mtu alivyo. Kuna mtu anayependekeza kwamba atafutiwa na familia, na kwangu mimi binafsi nitasema nilijitafutia mwenyewe. Maana ukitafutiwa ni kama kulazimishwa. Na sikuona kwamba kuna kati hapo kuna ulazimisho kwamba nipewe mwanaume kwamba eti huyu ni wa familia kulizishwa, hapana. Mahali nililipiwa na familia ambayo ni familia ambapo nimeolewa. Yeye anakaa kama ni mpenzi ila ni mume. Sawa, ni mpenzi pia ni mume. Wajibu wake ni kujua labda mtoto ameugua au kuna changamoto nini, yani kukutunza. Ni kama vile tu ungeolewa na mwanaume ukatunzwa naye.
Familia yake au inakuwaje?
Anakaa kama yeye ndo kama mama, yani anakaa kama ni mzee aliyekuoa, yani kama ulivyo ukiolewa umeolewa. Sasa anachukua majukumu kama ya mwanaume kwenye familia ambayo upo wewe. Ambapo umekubali kuolewa nyumba ntobu na yeye anachukua hiyo familia kuitunza. Ndo yeye sasa
Mnatunzwa kwa pamoja au na yeye kuna namna anatoa matunzo?
anatoa matunzo yeye kama mume. Ndo maana nikasema kwamba yani akija haji kuishi kwamba eti anaishi tu bora anaishi. Hapana, anajukumika. Na maana lazima afanye kazi zingine ambazo ni muhimu kama angeoa mke, yani kama ingekuwa kwamba na mke wake kamfanyia hayo matumizi au nini.
Kwangu binafsi niliona bado ni jambo la heri na ni vizuri kwa sababu na nilithamani ya mke ni mpaka kuwa na mtoto. Bila mtoto wewe sio mke tena. Na niliona ni sawa na mpaka tukakubaliana naye tumeamua kuishi naye pia.
Na familia yako pia baada ya kuambia kwamba unakuja kuishi kwenye hii familia nyingine ili mpate watoto, ilichukuliaje?
Nilichukua tu ni poa, maana si eti kwamba ni jambo ambalo unakuta ni baya, maana ni kawaida kwa kabila letu, ili ni kawaida. Kwa hiyo waga si mbaya kama lakini ukiwa umeshaoa wewe kijana mwenyewe ambaye unatarajia kufanya hivyo.
Una mwanamke mwingine mbali na mke wako huyu hapa?
Ndio.
Ambaye yeye anaishi wapi?
Anaishi hapa hapa Melenga.
Lakini ni mji tofauti.
Ndio.
Kwa maana hiyo unaweza ukakaa hapa lakini pia unaenda kukaa na kwa mke wako.
Ndio.
Na mke wako yeye yule kule anachukuliaje?
Ni kawaida na wanatembeleana tu kawaida, ni marafiki na hamna mzozo wote unaoendelea.
Na kwenye upande wa watoto, watoto tunajua hawatumii jina la ukoo wako au la ubini wako. Wanatumia jina la familia ambayo mke wako yupo. Wewe hiyo kwako inakupa changamoto yoyote?
Hamna. Hainipi changamoto yoyote ile, maana ni kawaida. Ni kawaida kwenye familia ambayo wewe utakuwepo kama msaidizi. Unabidi ufate matakwa ya wanavyosema wenye familia, maana wewe pale upo ni msaidizi wa familia hiyo, kumsaidia yule mkamwana wa hiyo familia. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba wataitwa majina yako wewe binafsi, wataitwa majina ya kwenye ile familia.
Tofauti ni kubwa, tutasema kwamba tofauti ni kubwa. Maana kuna kitu tunaita disadvantage na advantage. Kuna advantage ya ndoa ya kuolewa na mwanaume na kuna disadvantage yake. Which means kwamba ukiwa kama umeolewa na mwanaume, kuna changamoto pia unazipitia. Kuna changamoto ambazo unaweza ukaona umezipitia na wewe ukajiamulia kwamba bora ni, ndio maana unaona wengi wanasema bora mimi nikaishi single. Hiyo single ndio hiyo unaamua kwamba ukaolewa hata nyumba ntobu utaishi na mtu mwingine tofauti na mume. Kwa sababu japo kuna changamoto pia kwa ndoa hii ya nyumba ntobu pia. Ukiwa hujajikamilisha utapata changamoto zaidi. Ina maana na wewe ujitume, si eti ujilaze tu kwamba eti mimi nimeolewa nyumba ntobu, huwezi mtegemea yule mama kwamba kila kitu ndo yeye. Yeah. Hapo ni kama tu nitasema kwamba inafuatana kwa sababu kila mtu unakuta ana uamuzi wake mwenyewe binafsi. Ni kama vile tu ukiolewa na mwanaume, unaweza olewa na mwanaume na ukaamua kuachika kwake, si ndio? Na ni sawa sawa tu na vile kwamba umeolewa na nyumba, kwa nyumba ntobu, una uwezekano pia wa kuachika. Na ukiachika kwa mji mpaka hiyo kama umewarudishia mali yao, ndio unakuta umeachika. Hapana, mimi
Inakuwaje?
yeah. Mama ambaye ni mama mkwe, watoto wanamuita bibi. Na mume ambaye ninaishi naye wanamuita baba, kwa sababu mimi toka niachike kwa ndoa ambapo nilikuwa na mwanaume, watoto walikuwa wadogo sana, ambao hawangemjua, yani hawangeweka akili ya kujua baba yao. Miaka 2 na miezi 6 na mimba ya miezi 2 ya mtoto wa pili. Inamaanisha kwamba watoto sikuwahi kaa nikawaonyesha kwamba huyu ndo babako, huyu ndo baba, hamna. Ndo wamekuja kuanzia maisha hapa kujua kwamba ambaye ninaishi naye ndo baba yao. Mi sioni changamoto vile. Mfano kama mwanangu anaitwa Brighton Chacha Machage. Na huyo Chacha Machage ni baba mkwe. Ina maana ingekuwa kwamba ni kutumia jina la baba ambaye sasa hivi ninaye, wangetumia pia yeye anaitwa Chacha. Kwa mfano mama aliingia nyumba ntobu kivipi?
Yaani mama ambaye amechukua mabinti kwenye nyumba ntobu, lakini yeye hakubahatika kuolewa hapo awali.
Hiyo kwa Kikurya sidhani kama inawezekana.
Ni lazima awe aliwahi kuolewa.
Lazima iwe kwamba mtu kama mimi hapa nimeolewa sasa hivi nyumba ntobu. Au wanangu wakifikia ndo wanaweza oa huyo, yani familia inakuwa na mwongozo kwamba hiyo ni familia fulani fulani.
Ye ndio walikubaliana mpaka akaoa, wakaja sasa. Mwambie mnakubali kuolewa ila mimi ndio nitaoa, muolewe na mama. Akasema ndio, maisha yako pale pale. Na mila yetu iko hivyo. Tunaongea na yani anaenda naongea na yule binti, wanakubaliana, tunafanya harusi tena kubwa. Watu wanacheza, tunachinja ng'ombe, tunapika kila kitu mpaka anakuja. Hatuwezi tukamfahamia kwamba leo wewe utaolewa nyumba ntobu, hiyo haiwezekani. Ni makubaliano kwa wazazi wake, mpaka kwa binti, mpaka kwa wazazi hawa sasa wa hapa. Unaenda unamwambia hali halisi.
Kwamba unaolewa lakini mume wako utakaye kuwa unaandika jina ni huyu. Maki ile mama kujifungua mtoto wa kiume hata mmoja.
Watoto wa kiume.
Si Mungu ndiye anapanga. Kwanza unaweza ukapanga kwamba leo nitazaa wa kiume. Si wewe unastukia kwamba leo Mungu ananipa wa kiume, leo ananipa wa kike. Tena na yeye akienda zae wa kike. Ni hivyo hivyo. Tena na yeye atakuja kuoa. Alete kwa ajili ya familia yake iendelee. Ukizeeka, ukiaga dunia, unaacha familia yako inaendelea.
Siku za uzeeni unapokuwa huna mtu wa kukuhudumia inakuwa ni shida sana. Ndio maana nikamshawishi kwamba naomba uoe mkamwana, siku ukizeeka au anakupatia angalau chakula, maana hao watu wengine hawawezi kukupatia chakula chochote. Basi tukakubaliana. Basi yule binti baada ya kuolewa, nikaenda kwa mzee mmoja kumuomba anipe mtoto wa kike au mkamwana wa huyu mama. Baada ya kwenda nikamuuliza, sikumficha, nilimwambia waziwazi kwamba huyu mama anayetaka kuwa mkamwana hana kijana, isipokuwa kijana wangu atakuwa msimamizi tu kwa muda. Basi tukakubaliana, basi tukapatana mambo ya mahari, basi nikatoa ng'ombe 12, basi sherehe ikafanyika.
Unakuta mtoto akili yake haijakaa sawa, katika ubongo ana ulemavu wa ubongo, lakini unamkuta anaolewa akiwa binti, hana namna ya kuolewa na mtu mwenye ubongo ulioko sawa, anabidi kupelekwa nyumba mboke. Akipelekwa nyumba mboke pale akaolewa pale, unamkuta yupo hajitambui vizuri. Unakuta mambo yanayofanyiwa pale ni kama vile ni kubakwa. Wanaume wanajua huyu ni mtu ambaye haombi matumizi, ni mtu wa kuingia unavyojisikia, ni mtu wa kuzalisha, unamwacha hapo. Unamkuta anachukua mwanaume huyu wa kwanza, anaweza akakaribishwa na mwanaume mwingine, akafika pale akamwona kulingana na ubongo alionao, akaona kwamba ni mlemavu wa ubongo, huu pia ni mgogoro mkubwa. Yule mwanaume anamruka, ni jina tu nimebaki kuwa yeye ndiye aliyemuoa mama. Kwa kulingana na akili anayo na ubongo wake, unamkuta hawezi kuwa na mtu maalum, mtu mmoja, anabidi kuchukua watu tofauti tofauti. Na wanaume walivyo, unakuta akichukua mtu wa kwanza akimpa mimba, anaruka ile mimba, anakuwa kando, anasema ngoja pambana na mzigo wake. Kweli anapambana mama, Mungu anasaidia, anajifungua, lakini mtoto anafika bila kumjua baba na wala kupata malezi ya baba hata tone. Anabaki tena akifikia nyakati tena za kupata mimba, unakuta tena amechukua mwanaume mwingine kwa kulingana na hali alionayo na hali ya maisha na ugumu wa maisha alionao pale. Unakuta mtu mwingine akaolewa nyumba mboke, yule mama aliyeoa nayo unakuta hata umri umeenda, hana uwezo wa kutafuta, au kama na baba yupo bado walishaga zeeka, ni watu tu unakuta wapo, lakini unakuta yule anapambana na watu wa sasa hivi walivyo. Unawakuta labda mtu ana malazi, anaenda pale, unamkuta yule mama anaambukizwa, na kisha ambukizwa pale, na ni wengi wanaofuatilia pale, kila ujisikia hapo unafuatilia pale yule mama kwa kulingana na huduma yeye alionayo. Unamkuta labda huenda haombi matumizi au matumizi yake, na labda ukamkuta ukienda hata na 1000 hawezi kukataa na kukaribisha tu, naingia kulala. Kwa kulingana na hali aliyo nayo ngumu, anajikuta amebeba mimba. Kwa sababu wakienda pale hakuna kusema kwamba waende kutumia labda vipimo au wakatumia salama. Unakuta kila mtu pale anachotaka aende kwa lengo lake, na yule mama anachokitaka aone mtu ameingia na dagaa, akija hata na furu 2000 anaona ni mtu akumsaidia, amemsaidia maisha, anambeba. Kumbe ndo bahati mbaya, yule mama naye amekuwa tayari kubeba mimba, anabeba mimba. Na huyo mtu namkuta naye akili mwingine mlevi, mlala mtaroni, kaishiria pale naye akajichotea akazaa pale. Na unakuta sasa inakuwa hiyo familia sio sawa. Sasa nadhani wanajamii tungeepukana na hili neno la kusema kwamba binti anaolewa nyumba mboke. Nyumba ntobu hii unaweza ukakuta Watu binti ni mtu kabisa ambaye anaweza hata angesomeshwa, unajikuta kwa kulingana na labda bahati mbaya akapata mimba akiwa nyumbani, hususan mwanafunzi akapata mimba akiwa shuleni akaacha shule. Haya, vijana ukiwaambia wakija kuchumbia, unajikuta kijana anasema si mtoto si wangu, siwezi kuwa mwanamke akiwa na mimba au akiwa na mtoto. Anabaki kuwa hapo. Unakuta mama anakuja anasema mimi sikubahatika kupata familia na mimi ninachohitaji ni familia. Unamkuta anachukua huyo mtoto anamuoa, na familia hiyo unakuta na yenyewe tena ina ugumu wa maisha, inaona kama ni vile imesaidiwa, imepata mahali. Sasa ikishapata ile mahali, unakuta mtoto yule ameenda naye kwenye maisha tena magumu ambayo hawatajali kuwa tulichukua mahali tusaidiane kumtunza. Unakuta yule mama aliyemuoa naye pia labda mazingira ni magumu. Mtoto yule unakuta alikuwa ni mtoto ambaye yuko sawa, lakini kwa kulingana na hali iliyomtokea anaendelea kuwa ni mtu wa kudidimia tena maisha na kiakili zaidi. Kuona watoto kuolewa nyumba mboke. Nyumba mboke hii imesababisha watu wengi wameendelea kuwa ni watu ambao wasioeleweka. Wengi wao ukiwakuta, kwanza wale watoto hawana mzazi kama mzee wa kuwakanya kwa makosa walionayo. Unakuta ni watu wanaojiendesha wanavyojisikia. Wengine walizaliwa kalisi akili ya baba waliowazaa. Kwa hiyo kuja kuwakusanya ukaweka pamoja ni kitu kigumu sana. Mtoto kama unakuta hana baba, akiingia hata hapo uswazi, akipata hapo vijana wanavuta sigara, bangi, anajiingiza kwenye makundi hayo. Unamkuta mtoto naye pia ameisha kuwa ni mtu ambaye asieleweka. Sasa na mama ukienda kuangalia na hali alionayo, hawezi kumkusanya yule mtoto, msingi wa maisha hana. Sasa ndo maana unakuta hiyo nyumba mboke tunaona ni haifanyi vizuri, tuelimike nayo.
Lakini pia wanapata vipigo wanapoolewa, hasa wale wakina mama ambao ni walemavu, wanapitia kwenye madhira makubwa sana. Unakuta wanajifanyisha kazi wao wenyewe, wanaenda shambani wao wenyewe, wanajipikia wao wenyewe, riziki wanaitafuta wao wenyewe, na watoto pengine ni wadogo. Sasa inakuwa tabu sana. Kwa hiyo inakuwa ni kinyume cha sheria na utaratibu. Tunaomba sasa familia, jamii, wananchi waache hii tabia ya kuoza, hasa watoto wa kike walio walemavu, kwamba wanawaoza kwenye nyumba ntobu. Lakini tunawaasa sasa serikali na yenyewe ichukue sheria kali kama inavyochukulia watu wanaokeketa wasichana, na iweke sheria kuhusu nyumba ntobu. Maana yake watoto wa kike ndio wanaathirika kwa sababu ya mali. Serikali itunge sheria ya kusema kwamba sasa hakuna mwanamke kuoa mwanamke mwingine, hakuna mwanamke kuolewa nyumba ntobu, hakuna mwanamke kuolewa na kaburi iwepo, ili mtu akikutwa na jambo hili achukulie hatua. Unajua kuna mila zingine ambazo ni mila nzuri na mila mbovu. Kama hii mila ya kuolewa nyumba ntobu au nyumba kuolewa mke wa kaburi, kwa kweli ni shida kubwa. Mara hii nyumba ntobu inapatikana kwa Wakurya tu, ukienda kwa Wajita hakuna, ukienda kwa Wasukuma hakuna, ukienda kwa makabila mengine hakuna. Kwa hiyo sasa Mkurya ndiye unakuta ana wanawake tu ambao hawakuzaa. Mbona makabila mengine yana wanawake hao ambao hawakuzaa, lakini hatuoni nyumba ntobu? Kwa nini Mkurya tu? Kwa nini kaburi, mke wa kaburi awe kwa Mkurya tu? Na tunaomba serikali ipambane na hili tatizo ili ikapate kulimaliza kama matatizo mengine, na iweke sheria.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katutuma tulete matumaini, tulete afya, tulete maendeleo kwa Watanzania wote pasipokuwa na ubaguzi, ikiwemo watoto wa kike na wanawake, pasipo kujali mila zenu. Hizo mila na tamaduni potofu lazima muungane na sisi. Tunaweza kuwa na tohara mbadala, na tunao mpango mkakati wa kitaifa wa ajenda ya kitaifa kwa vijana wa kike na wa kiume balehe, wa kuwafundisha juu ya maendeleo ya miili yao, afya zao, kujitambua.
Ili kuandaa kwenye rika hilo la balehe. Twende tuwaokoe, tuwabadilishe viongozi wa mila na koo zetu. Tunakiuka utu na heshima ya mwanamke ambaye ni kiungo muhimu katika familia, koo na taifa letu.